Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Guys, Muje makeup classes. Guys, I'm trying. So guys, tafadhali kama hauja subscribe usisahau kusubscribe. Katika video yetu ya leo ni nzuri sana. Na ni gani? Ni mambo yanayofaa kufanywa na mwanamke ama kwa mwanamke aliyeolewa. Kama unaolewa, hii video inakuhusu. Ama kama umeolewa, hii video inakuhusu. Kama kakako ameoa, huyo bibi yake pia hii video inamhusu. Kama dadako ameolewa, hii video pia inamhusu. Unaweza kuchukua tu link hapo, bofya kwa kidude kimeonyesha share, click, chukua link, share. Sawa guys? Hakikisha unajipenda. Na ukijipenda wewe ndio mume wako atakupenda, atakuheshimu na pia atakujali. Lakini kama haujipendi, basi usitarajie mtu mwingine akupende. Na kujipenda namaanisha nini? Kujipenda ni wewe uwe unajishughulikia, unajiangalia, hata kama mara moja moja, isiwe kila siku. Lakini ukijitupa hivi ufanye chochote, wewe upo upo tu, watu wapo na wewe upo. Nywele hujulikani mwisho kuzisonga lini, hujulikani kupaka poda lini. Hujui kujipamba kama mimi, jipake tu hivi, poda pupu pupu, bas, siku inapita, lipstick bas. Lakini ukitaka mambo makubwa ndio yani unaonekana kama hujipendi. Jipende, jiangalie mtoto wa kike, jiangalie. Huna pesa, zile pesa zake nazokupa vile shilingi kumi kumi ukiweka nunua poda, nunua nini. Kwa kujipenda ni hivyo. Ukijipenda unaheshimika, na si mume wako tu, unaheshimika hata na familia yake. Lakini ukijikalisha kama kinyanya kizee, hakuna atakayekupenda, kila mtu atakuchoka. Na pia kwa jambo lingine, hakikisha unatumia sabuni nzuri wakati unaoga. Sabuni ya kunukia. Usiende kutumia sabuni sijui zile za vipande, mfano wa Jamaa na nyingine nyingi. Yaani sabuni hizi hapana. Oga na sabuni ya kunukia. Uko na allergies, unaweza kutumia Dettol japo once, yani si mara, mara kwa mara. Lakini pia kama unaweza kuoga mara kwa mara tumia, lakini jaribu kuogea na sabuni ya kunukia wewe mwenyewe ukiingia chumbani hivyo wasikia raha. Kuna shower gel pia, kama una uwezo nunua, huna uwezo nunua hizi sabuni ndogo ndogo za kunukia, angalau unukie mtoto wa kike. Umeoga unkwenda chumbani, nkwa kama sasa ndio hata sijui mfano gani. Yaani umeoga kuna chumbani, bwana hajui mwanamume ameingia hapo ndani ama mwanamke. Lazima kuwe na tofauti fulani. Ogea na sabuni nzuri, ufurahi wewe mwenyewe, mwili wako utajisikia unanukia vizuri, alafu pia mume wako atafurahi. Na jambo lingine basi, jizoeshe kuamka mapema asubuhi. Okay, kwa kila siku huwezi, lakini japo mara tatu kwa wiki jizoeshe uamke, umpikie mumeo chai, umpikie vitu vya chai asubuhi, mikate ya maji. Huwezi kupika mikate ya maji, vitumbua, huwezi kupika vitumbua. Mimi niko na video ya vibibi hapo, unaweza kuangalia vibibi rahisi, yani rahisi. Na usipoelewa hii video ya vibibi, nakuomba uniandikie hapo chini kwenye comment section, niambie Hadija, mimi sijaelewa. Nitakuandikia namba yangu na uje kwa WhatsApp, nitakufundisha bure bila hata peni. Kile chakula mimi nikishakifanya, yani nimeshawahi kukifanya na wewe kimekushinda, njoo kule kwa WhatsApp, nitakuguide yani step by step, na nita make sure nimeona mrejesho. Umenielewa? Jizoesheni kupika half cake, niko na video nyingi sana. Alafu kwa hilo jambo la video nyingi nitawekea hapo chini kwenye description box ya playlist ya snacks za Kiswahili, hizo zinazopendwa sana na wanaume. Mjue mumeo anapenda nini. Anapenda half cake, mpikie half cake. Anapenda vishete, mpikie vishete. Anapenda labania, Labania, mtengezee labania. Anapenda mfanyie chochote, lakini asubuhi jifundishe kuamka mapema kwa ajili ya kumtayarishia mume wako chai na kitu chochote chakula ambacho ni rahisi kwako. Si kila siku mikate, si kila siku kwenda kununua mahamri kwa mama ntilie. Kwa nini ukanunue mahamri nje wakati ukichukua unga unaweza kufanya wewe mwenyewe? Mpikie mumeo jamani, mpikie mumeo. Huwezi mara tatu kwa wiki, mara moja basi. We huwezi zote, atakosaje kwenda kupikiwa na kina Rigeye huko ale? Sisi wenyewe ndo mambo mengine twayatafuta, na si ya leo hayo. Tuendelee na mada yetu ya leo, maana ningeanza kusema sijamaliza.
Pia kabla ni
Sahau, hakikisha kile chakula unachotaka kupika mahitaji uko nayo. Na video zangu nyingi mahitaji yote yani watu wako nayo nyumbani. Ni rahisi sana. Maanake utakuta kama half cake yani ni hivyo vitu ambavyo vyote vinapika half cake, mahitaji yote yako hapo nyumbani.
Ni mahamri yote yako hapo nyumbani. Yani kila kitu naona video zangu yani zina usahali kwa upande mwingine. So please angalieni. Kama hamuelewi kwangu, basi naweza pia kuangalia kwa wengine. Kuna Kiki Plus, unaweza kumwangalia na video nzuri na rahisi kufanya, nzuri nzuri sana. Na jambo lingine, kama mupo sehemu ya baridi, yani tuseme ni alasri, jioni, saa 10 kwa lugha nyingine, na mumeo anapenda chai. Okay, kama haujawahi jua anapenda chai, huwezi kujua mpaka umfanyie. Jaribu kumpikia pikia, yani mwenyewe akitoka job jioni, mtengeneze chai yake, vile vishete vyako mpika, mwekee angaa vitatu. Kama mpika barfi pia mwekee, umpika kashata za nazi mwekee, uangalie kitu gani atakula sana. Akwambia mke wangu hii, mke wangu hii, We take note, jua mume wangu anapenda hiki. Mara moja moja, yani si kila siku. Kwa wiki unaweza kumfanyia mara 3 4 hivi, angaa na yeye mwenyewe aone, kirudi nyumbani kuna chai kule, kirudi nyumbani kuna half cake, kirudi nyumbani kuna viazi vya saa 10. Sio yeye anasikia njaa anatoka kazini bado akija enda kumlia viazi nje. No, tafadhali tujirekebishe. Tujirekebishe. Sisi wenyewe ndio tunafanya mambo mengine yanatokea sisi wenyewe, nikiwa mmoja wenu. Sisi wenyewe. Uko sehemu ya joto, na tengeneza juisi, maembe tele, markiti pale. Markiti, sokoni, Malindi, soko ya zamani, soko mpya. Nunua maembe, nunua papayu. Yaani nunua chochote cha kutengeneza juisi. Video za juisi niko nazo hapa, nitawekea. Tena hata ukwaju unaweza kufanya juisi. Mwanzo Mombasa, Malindi, yani sehemu ya joto, juisi ndio kusema. Yani tena juisi ya ukwaju uitengeze vizuri, he he. Juisi ya ukwaju na hizo snacks na kawa baridi baridi ka friji vile. Hehe. Ataipiga jagi zima hiyo. Kwa hivyo habari ndio hiyo. Kwa upande wa walioko kwa joto watumie juisi. Hauna friji, tengeneza tu juisi ya kawaida atakunywa. Bado unaona mmeo hapendi mpaka lazima baridi baridi, basi mtengenezee nini? Chai tu. Na kwa upande wa chai nitawekea linki yake hapo chini. Hiyo ndio chai ya mume inavyofaa kupikwa. Wacha na hizi chai za kwenda kupika pika kama mtu ambaye yani akili yake haifanyi kazi. Na katika hiyo video nimeeleza kila kitu, kila kitu. Na ukikosa vile viungo nilivyoweka pale ndani, unaweza kuweka tangawizi mbichi, lakini pia muhimu tu ujue ni sehemu gani ya kuweka hiyo tangawizi mbichi. Hiyo video nimewambia nitawekea link yake kwa description box. Na guys, sijasema eti ukimfanyia hivi mwanamume ndio hacheat, hakuachi, sijui nini. Hawa bana wana ila zao mbali, na hayo si ya leo. Si ya leo. Unafanya tu kwa kuonesha mumeo unamjali, unamshughulikia, unafanya majukumu yako. Ndio maana nakwambia mtayarishie kwa sehemu ya baridi chai. Kwa wapi wapi? Saa 10 mwenyewe kila akija mwekee. Huwezi kila siku tushasema, lakini haimaanishi yani ukifanya haya hacheat. Toa masikio, wakuchiti wakuchiti. Eh? Wakuchiti ni wakuchiti. Yaani hilo li note. Msifanye niongee Kigiriama jamani. Mtanisikia? Alafu wapenzi, jambo lingine, yani unaweza kufukiza nyumba yako let's say Friday mara moja kwa wiki. Mara ngapi? Mara moja. Si lazima ufukize kila siku. Ukishajua weekend hii mume wangu yuko, jifukiza nyumba yako, kitanda chako, kabati lako. Sijasema ufukize sijui nini, hivyo tu. Maanake ukijifukiza we mwenyewe na nyumba yako yanuka. Sasa kama huwezi kufua nguo zako, hakikisha zinafuliwa na mtu wa kufua ili nyumba yako isinuke uchafu. Jamani, sijui mashiti mwageuza mara ngapi, lakini inavyostahili. Shiti leo mmelala na mume wako, nadhani mnanielewa. Mmeonana na mume wako, basi shiti kesho lifuliwe. Sio hilo hilo mlilalia basi mnalala nalo wiki nzima. Hapo hatujakubaliana. Shiti, yani hakikisha unakuwa msafi kuanzia mavazi, yani kila kitu ambacho kinahusiana wewe na mumeo kinakuwa kisafi wakati wowote ule. Yani usirundike manguo machafu chini ya mvungu, yani kwa kwanukanuka. Manake nyumba ikiwa safi, wewe mwenyewe ukiingia utafurahi, utasikia ile harufu. Harufu nzuri. Hii nyumba ikiwa na vikolokolo vingi ambavyo havieleweki, alafu tujitahidini sana kutupa vikolokolo ambavyo havifai. Maanake saa zingine watu wanaweka vikolokolo vingi kwenye bedroom. Ni bedroom ama ni storeroom? Hapo pia tujirekebishe. So bado unaweza kujiwekea kwa wiki, let's say ukafua mara moja na nguo zako za kufua ziweke nje. Unaweza yani sehemu yoyote ama chooni huko ziweke. Kacho chako kikubwa. Lakini mambo ya kuhifadhi hifadhi vitu vichafu no. Alafu hakikisha wakati unaoga unajisugua na kitu.
Unaweza kutumia suruali yako ama kitu kingine, lakini we hujisugui na chochote wa sabuni, utang'araje? Utang'ara, utabaki na ukoko, shingo itakuwa na ukoko, makwapa na ukoko, na kwingine pia na ukoko. Na ukoko koko huo ndio tunaongoza hawa watu kwenda huko, lakini sijasema ukifanya haya yote hawaendi. Wakwenda ni wakwenda, habari ndio hiyo. Tafadhali kama umeipenda hii video nakuomba uandike hapo chini kwenye comment section, na pia nakuomba we like please. Tuifikisheni 500 likes please please. Jambo lingine mwanamke, yani jiangalie usiku ushamaliza kuoga unavaa nguo gani? Jamani, tusiende kuvaa madera kama tuko kwa mother in laws na father in laws. Yaani vaa vizuri. Kama uko sehemu ya baridi kama sisi, dunga lipajama lako ile ambalo liko bwaga bwaga, uko sehemu ya Mombasa Mombasa. Lakini kama mna watoto ndo tatizo hilo. Kama mna watoto ni tatizo, itabidi mngoje watoto walale ndo vae kijita. Watoto wa siku hizi uko chumbani ashaingia hata habishi. Kwa hivyo kama uko sehemu ya huku vaa pajama yako, lakini yani yako attract vile. Maana yake huku ukijiachilia na baridi paralyze sasa. Kwa hivyo ambao mko kwa sehemu ya joto, yani jiachilieni, mwanamke jiachilie bana, jiachilie, jipitishe pitishe hivi. Nadhani mnanielewa. Kuna mambo mengine siwezi kufafanua sana, lakini jua ni nguo gani unayofaa kuvaa usiku wakati unalala na mume wako. Nikiongezea, kama mnalala na mtoto ni tofauti, lazima ujihifadhi vizuri. Lakini kama ni wewe na mume wako peke yake, mama kuwa attractive, akikuangalia tu akutafune. Eka kando hiyo. Kwa upande wa kulala jamani, tujifundisheni kupaka fitna huku nyuma ya masikio, tujifundisheni kujipaka huku kando ya mapaja. Jamani, tusiongee mengi sana, lakini ukilala yani wanielewa sijui, ukilala yani unakuwa unanukia, unakuwa na harufu kingine amazing, eh? Amazing. Wewe mwenyewe unafurahi ukijisikiza. Kile mwanamke ukishaoga asubuhi ndo huogi tena. Hiyo asubuhi ndo tosha. Kwa sehemu ya baridi basi chemsha maji uoge. Haya. Mwingine sasa, ile dera liloshinda nalo ndo alala nalo. Jamani, oga, vaa dera safi. Vaa na sweta kama uko sehemu ya baridi. Kwa sehemu ya joto dera la nini? Dera la nini? Chupi yenyewe watu hawaruhusiwi kulala nazo. Jamani. My dad, I'm so sorry. I'm so sorry. Alafu mwanamke jikumbushe sana siku ya wewe kupata wakati wa. Wakati wa. Na nisikia wakati wa kujiangalia, yani uhakikishe nywele zako unaziosha vizuri, uko na siku ya kufanya treatment, kuziosha vizuri, uko na siku ya kuscrub, yani unaweza jiamulia we mwenyewe kila siku ka scrub asubuhi vizuri, but pia yani nitawaletea routine yangu venye huwa nafanya. Oga na scrub mwanamke, jisugue. Si unataka kuingia chooni na sekunde mbili umetoka. Mwanamke jisugue chini ya matiti, jisugue. Kama umezaa tumbo lako bila shaka limeanguka pakata kama la mama Kiasma. Enua tumbo, sugua tumbo, sehemu zote zenye yani zenye hivyo mnanielewa, zenye maline line hizo. Make sure unaosha hizo sehemu vizuri. Hizo sehemu zinanuka. Kama uoshi vizuri utanuka mama. He, nashukuru ukipata mume yule akwambia mama we kaoge. Wengine hawakuambii, ndio enda kutafuta wale wa kujifukiza, wale wa kusijui nini. Ati mume wangu mimi ana cheat. Achiti. Achiti, lakini asichiti na mimi kuwa ndio reason. Achiti na yake, usiwe sababu. Yaani asiseme na cheat kwa sababu ya mke wangu afanye hivi. Jipatie muda, oga kwa wiki, hakikisha unajiscrub mwili mzima. Mwili mzima unajiscrub vizuri, kila sehemu, makwapa wapi, kila sehemu. Alafu jimwagie maji ya moto, uone mtoto atakavyokuwa laini laini. Maji ya moto, alafu mwenyewe jipake lotion yako amazing. Unakuwa kama hivi sasa. Laini, laini, laini bila stress. Lakini kama wewe hujiscrub, hujifanyi chochote, mume akishika paja lafanana na mguu wa ndovu, sijui mguu wa nani. Akishika mkono si smooth, eh? Smooth, smooth kama hivi. Mambo hapo sasa guys, tafadhali kama hauja subscribe kwa hii channel nakuomba subscribe. Alafu kama kuna mtu namkwaza, I'm so sorry. Naomba unisamehe sana, mimi najaribu kuongea, najaribu kusaidia. Kuna watu fulani wameomba video za aina hii. Kama wewe pia ni mmoja wa kupenda video kama hizi, na kuomba uniandikie chini hapo chini, sorry, kwa comment section niambie Hadija, mimi nataka as many videos as you can za aina hii.
Bora tu zisiingilie heshima yangu. Lakini kwa chochote ninachokiongea hapa mimi naona kiko sahihi kulingana na mimi. Kama una maoni yako mengine unaweza kuniandikia tena hapo chini kwenye comment section na nitaweza kujibu. Nimesema snacks zote za kutengezea waume zenu ziko hapo chini, nitawekea na chai ya mume iko hapo chini pia. Please please, naomba muangalie hiyo video. Naomba muangalie hizo video, maanake ni kadhaa. Uangalie unataka kufanya nini na utatengeneza, utaenjoy. I'm very sure mumeo pia atapenda. Watu wengi hatujui kupika, lakini tunajifunza. So usiwe muoga, sema nimejifunza hiki kwa YouTube, hebu onja mume wangu. Alafu jambo lingine, kuna wanawake wana msemo ati mimi siwezi kujipamba manake mi kwa nampa mama wewe, nani alikwambia umpambia mume? Hatupambii wanaume ama waume zetu, tunajipambia roho zetu na nafsi zetu. Tunajipambia roho zetu na nafsi zetu. Hebu kae vizuri. Yaani wewe huwezi kuamka wewe ukajipaka poda mwenyewe, ukajipaka wanja wako, vijinyusi hujui kuchora ukachora kama mimi hivi, ukapaka kijilipstick chako, ukapaka nini chochote. Vaa vipuli vyako kama unavyo, lakini mimi si mpenzi wa vipuli, sipendi vipuli na vaa dhahabu jamani, eh? Kwa hivyo kama yani vaa dera zuri lako la 350 mwenyewe, jipambe, jifukize udi vizuri, jifukize. Hayo kujifukiza tutakuja nayo, si leo, lakini jifukize, jipende. Wewe ukiwa unajipamba, ukiwa unajitengeneza tengeneza, sema mimi najitengenezea nafsi yangu, simtengenezee mwanamume. Basi ukishajiambia hivyo, basi wajitengenezea nafsi yako, humtengenezei mwanamume. Naomba like hii video kama umeipenda. Jamani, si tujitahidini tufikishe hata kama 500 likes please. Nawaomba kuambia ama nimeweza kuwashauri. Kwa hivyo kwa yoyote atakayelichukulia jambo moja ama mawili kwa hekima na busara atapata idea. But kama ni wale watu atuambia nini huyu? Okay, wewe endelea na kusema atuambia nini huyu. Mimi najua naongea nini na mimi najua nasaidia kina nani. Kuna wale ambao hawajaolewa bado, hii video pia inawahusu, ndio wakiolewa wajue kule wanaenda kufanya nini, wasione wao wakiolewa wanaenda kulala tu, onyeshe miguu. Jamani, jifundishe pia mwanamke, mguu wako usugue uwe smooth mara moja moja. Unao uwezo, nenda saloon, sijui ndio yaitwa nini, mimi sijashika, sijui pedicure manicure, sijui ndio nini. Ahlan sana, mimi mwenyewe najifanyia. Nenda katengenezwe miguu yako, mikono yako kawapenda. Lakini sisi huwa hatujui mambo ya kufuga makucha, unaweza kuzifanya fanya hivi mwenyewe, simple tu. Lakini kwa upande wa miguu unaenda ukasuguliwa, utolewe ule utando utando wa juu, yani miguu yako iwe smooth kama mtoto hivi. Kidogo kimkanyaga ule mume aseme, ah, mbona mtoto amkanyaga? Ah, kumbe wewe mama mtu bana, utafurahi vipi? Thank you so much for watching this video. If it's your first time here, please consider subscribing, like, comment and share this video. Jamani, jamani, wanawake tuamke, tuamke, tujishebedue, tujipende. Jipende mpaka mawifi zako wakikuona waseme yes. Huyu naye. Kujipenda si lazima pesa, si lazima pesa. Unaweza kujipenda, tujipake wanja, yani jisikie sukari kidogo, usijiachilie kama nyanya mzee. Please guys, tafadhali nakuomba subscribe kama hauja subscribe kwa hii channel, na pia nakuomba ulike hii video na pia ushare. Thank you so much. Bye bye. Nawapenda nyote.